Afya ya macho ni hali ya macho kuwa katika uwezo mzuri wa kuona na kufanya kazi bila magonjwa au matatizo yanayoweza kuathiri uwezo wa mtu kuona vizuri. Licha ya jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali pamoja na wadau wa maendeleo, lakini bado kuna changamoto ya wataalamu, vifaa vya kutosha kutoa huduma hiyo katika jiji la Mbeya. Uwepo wa kambi za matibabu ya macho umewafanya baadhi ya wananchi jijini Mbeya kufurahishwa na huduma ya chanjo ya macho, huku baadhi yao wakiwaasa wengine kushiriki kupata huduma hiyo ya upimaji wa macho.
Kwa na changamoto ya macho, lakini kwa hii huduma ambayo tuletea kwa hapa Mbeya jiji hapa, hii huduma imetufikia vizuri kwa sisi.
Nisome na nasoma vizuri. Wote mlioko majumbani nawaambia njoeni, huduma ni bure, ni bure kabisa, miwani ipo.
Salma Kilima ni mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya Igawilo, amesema kuwa kwa upande wa jiji la Mbeya bado kumekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma ya macho.
Kwa ujumla jiji letu la Mbeya bado tuna changamoto ya macho. Tatizo bado lipo na kama nyinyi wenyewe mnaweza mkashuhudia kuna wagonjwa wengi ambao wamekuja. Bado tuna wataalamu wachache katika jiji letu na vituo vyetu vya kutoa huduma. Kwa hapa Mbeya tunayo hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini tuna hospitali ya Igawilo na kituo cha afya cha Ruanda. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla jiji bado tunahitaji wataalamu kama hao, wakija huwa wanatusaidia. Tunawashukuru sana madaktari.
Eden Mwashayo ni mkurugenzi wa Vision Care Clinic ya macho, amesema kuwa zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wa macho husababishwa na ukosefu wa huduma bora za upimaji wa macho pamoja na kutopata ufumbuzi wa magonjwa yanayowasumbua mapema.
Kwa zaidi ya asilimia 80 ya ugonjwa au upofu wa macho, upofu unasababishwa na kutokuona vizuri au kutokupima macho vizuri au kutokwenda kupata huduma sahihi mapema. Sisi kama wadau wa afya ya macho kushirikiana na TOA tumekuja kuwafikia wananchi wa mkoa wa Mbeya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma mapema na pia wanapata utambuzi mapema wa matatizo yao ya afya ya macho. Basi wajenge utamaduni wa kwenda kupima afya ya macho yao mara kwa mara, wajitokeze kupima afya ya macho wanaposikia matangazo, lakini pia kwenye hospitali zetu zilizoko zote ambazo zinatoa huduma ya afya ya macho, basi watu wajitokeze kwa na tabia kwenda kupima na kwenda kujua afya ya macho yao. Wengine ambao wataonekana wanahitaji kwenda kupata referral kwenda hospitali zetu ambazo ziko mkoa wa Mbeya, kwa maana hospitali ya mkoa wa Mbeya na pamoja na Mbeya Referral Hospital.
Zaidi, Mwashayo amewaasa wananchi kujenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara, kwani huduma hiyo inatolewa bure bila malipo katika jiji la Mbeya.